Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Maji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Leo Mei 15, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa na watendaji wakuu wa taasisi kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Anthony John Mtaka kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mtaka alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Amemteua Bi Zainab Rajabu Tekla kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Kabla ya uteuzi huo, Bi Tekla alikuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na anachukua nafasi ya Bwana Godfrey Zambi ambaye amestaafu. Amemteua Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara na kabla ya uteuzi huo Luhumbi alikuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Amemteua Bwana Juma Zuberi Homera kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kabla ya uteuzi huo Bwana Homera alikuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Amemteua Bwana Martin Rubeni Shigela kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kabla ya uteuzi huo Bwana Shigela alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga na anachukua nafasi ya Bwana Loata Erasto Osonare amemaliza muda wake. Amemteua Meja Jenerali Marco Elisha Gaguti kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huo Meja Jenerali Gaguti alikuwa mkuu wa mkoa wa Kagera na anachukua nafasi ya Gelasius Gaspar Byakanwa ambaye atapangiwa majukumu mengine. Amemteua pia Albert Chalamila kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kabla ya uteuzi huo Bwana Chalamila alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Amemteua Abubakari Musa Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani na kabla ya uteuzi huo Bwana Kunenge alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na anachukua nafasi ya mhandisi Evarist Ndikilo ambaye amestaafu. Amemteua Bwana Joseph Joseph Mkirikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Kabla ya uteuzi huo Bwana Mkirikiti alikuwa mkuu wa mkoa wa Manyara na anachukua nafasi ya Bwana Joakim Leonard Wangabo. Aidha amemteua Dr. Bilnithi Santano Mahenge kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Kabla ya uteuzi huo Dr. Mahenge alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma na anachukua nafasi ya Dr. Rehema Nchimbi ambaye amestaafu. Amemteua Dr. Philemon Rugumaliza Sengati kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na kabla ya uteuzi huo Dr. Sengati alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Amemteua Bwana John V. Mongella kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi huo Bwana Mongella alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Aidha amemteua Bwana Ali Salim Hapi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kabla ya uteuzi huo Bwana Hapi alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Amemteua Adam Kigoma Malima kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kabla ya uteuzi huo Bwana Malima alikuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Amemteua Bwana David Zakaria Kafulila kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Bwana Kafulila anachukua nafasi ya Idi Hassan Kimanta ambaye amestaafu. Aidha amemteua Amos Gabriel Makalla kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Bwana Makalla anachukua nafasi ya Bwana Abubakari Musa Kunenge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Amemteua Rosemary Staki Siamule mkuu wa mkoa wa Geita. Bi Sintamule anachukua nafasi ya Robert Gabriel ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Amemteua Bi Queen Cuthbert Sendiga kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Bi Sendiga anachukua nafasi ya Ali Salum Hapi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Amemteua Brigedia Jenerali Charles Mbuge kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Bwana Mbuge anachukua nafasi ya Jenerali Marco Elisha Gaguti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Amemteua Bi Mwanamvua Mrindoko kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Bi Mrindoko anachukua nafasi ya Bwana Zuberi Homera ambaye amekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Amemteua Bwana Steven Kagaigai kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kagaigai alikuwa katibu mkuu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anachukua nafasi ya Bi Anna Elisha Mghwira ambaye amestaafu. Amemteua Brigedia Jenerali Wilbert Augustine Ibuge kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Bi Ibuge anachukua nafasi ya Bi Christine Mudeme ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Amemteua Bwana Omari Tembweta Mgumba kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Bwana Mgumba anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela ambaye amestaafu. Amemteua Bwana Makongoro Nyerere kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Bwana Makongoro Nyerere anachukua nafasi ya Bwana Mkirikiti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Aidha amemteua Bwana Tobias Amiri Andengenye kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Andengenye anaendelea na wadhifa huo katika mkoa wa Kigoma. Huu ndio uteuzi ambao umefanyika hii leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Unaendelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, tutakupa taarifa.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.